A group of leaders from Mount Kenya region have today promised to back up the Wiper Party leader Dr. Kalonzo Musyoka for the presidential poll come 2022. The leaders said Kalonzo Musyoka is the only leader who has never been involved in a scandal, even during his tenure as the deputy president. The leaders were talking in a meeting with the Wiper leader at the Wiper Movement Party headquarters, located in Nairobi. During the meeting, the Wiper leader Kalonzo Musyoka asked for the second time said that he will not support the Punguza Mzigo Initiative bill drafted by the Third Way Alliance Party leader Dr. Ekuru Aukot. Kalonzo has also asked Kenyans to participate in the census process and make sure they are counted.
He will say something.
Good afternoon. Kwa majina naitwa John Mwangi. Nimesimama hapa mbele yenu kama mwanarika na kama mwanarika ambaye ana support chama cha Wiper tukiongozwa na Mheshimiwa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Wakati ambapo nilikuwa shule nilikuwa namuona kwa televisheni akiwa Vice President and tuliona mambo ambayo alifanya. La muhimu kabisa, wakati kulitokea post election violence in 2008, he was the only person who agreed as a presidential candidate. Remember, he agreed to step down na akasema yeye, "I will shelve all my ambition for the sake of this nation." So that the reason, one of the reason why nilisema hata mimi nikiingia mahala pale na yeye akuwe ako bado kwa kinyang'anyiro, nitamsupport because of that one reason that he agreed to shelve his ambition for the country. Hata mimi I will agree to shelve my ambition za kumera kumera na niingie Wiper niseme 2022, come 2022 itakuwa ni kumera kumera kuelekea kwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Musyoka.
I will urge all the youth of this nation to come on board here in Wiper. We are welcoming every person, every young person, youth, kwa wazee wote, we welcome you all to come and come on board. We support this great gentleman here in our country. He's the only person, as the other people have said, he's the only person ambaye hatujawahi sikia ameshikwa, amepelekwa pale EACC. Kwa nini? Because he is true to himself. So I urge every person to come on board and we support this great vision and our country will be at peace. God bless you. God bless Kenya.
Thank you. The last person to talk so that we can have His Excellency is Bwana Murege, mzee, ni mzee wa kule Murang'a.
Okay, hapana, wacha niongee na Kiswahili. Mimi naweza ongea hata French.
Changanya. Haya.
Ongea na French. Habari zenu. Unaona tumetoka Murang'a kwanza, na ya kwamba kwanza mimi by name ni Joseph Ndege,
Ndo ile day. Ni ile day.
na thereafter tumekuja hapa juu ya support ya Musyoka, na tunaangalia mambo iliyo mbele na nyuma.
Watu tumekuja kuenjoy
Unajua ni vibaya sana. Most of the people here they are very young. Na mimi nimekuwa hapa tangu mwaka wa 46 na hadi wa sasa, na si ati sikuenda shule na nimefanya kazi kwa Adidas kwa mwaka 1 2 3 18 years, good years, nikiwa production manager.
Nani wa CDA kwa Nani?
Kuna mtu ni mjinga kweli bwana
CDA.
Hapana.
Murang'a?
Alienda nini?
Hata wa sasa mimi na kampuni yangu Mount Kenya Sports.
Itaje? Nani wa CDA kwa hapa? Zile si ni ndai yao.
Kwa hivyo ukiona tukifuata
Si ndio? Ile fancy ni ndai yao.
mheshimiwa
Marketing.
Yeah.
Marketing.
huyu tukimfuata kama Mount Kenya region, hata kampuni yangu inaitwa Mount Kenya Sports Equipment. Mount Kenya kufuata mtu sio kitu rahisi vile mambo unaona. It is something. Now we are going to mobilize our young generation, most young youth ndio wengi kwanza. Usidanganywe na watu kama sisi, iko almost about two thirds. We are very few. But to mobilize those young people, kumpatia direction, tunafuata huyu, si ati tunafuata sababu yuko beautiful ama yuko hivi.
Unamfuata sababu ya ile future, na future ni nyinyi. Kama mimi sinaelekea kufa.
Hapana.
Lakini sasa unafuata yule mtu njia ya kwenda kama vile mheshimiwa alisema, kwenda Kanani.
Because mi sioni hata nini.
Kanani hata Moses hakuenda juu ya mambo kama ya corruption.
Ama hizi ndai yao. Hizi ni ndai yao.
For example, the person now, our, sitaki kumtaja sababu mimi ni mdogo, ule namba mbili. Ukimwangalia hii ametoka hiyo, hii pesa mingi inatoka wapi? Where does this a lot of money come? Ati najenga, naweza kujenga hata meli. But in the meantime, wacha nizungumze hiyo kidogo, lakini hiyo ingine tutafuata na Gregorius.
Thank you.
Kalonzo aongee tumalize hiki.
Well. Ladies and gentlemen, I'm as surprised as you are with the comments, the positive ones. I want to welcome them. We are not in a campaign mode, but clearly, I want to state here, Wiper Democratic Movement is larger and more important than Stephen Kalonzo Musyoka. I'm just the party leader, and there are members who will be able to take these decisions going forward. I still want to insist that at the right time, people will be welcomed, and those who want to run for high office, whatever office, some of us included, will have to convince the membership at a national delegates conference. So let it not be seen like this is, I think that wenzetu hawa kutoka jimbo la Mlima Kenya, na wapokeeni kwa roho safi kwa niaba ya wenzetu wote wanachama wa Wiper, nasema karibuni sana.
Asante.
Vile umeongea, kwanza kumuona mama kama yule akiongea, unaona this is serious business.
Yes.
Huyo sio mama unaweza ukasema anaweza kutaka hata ndururu yako ama chai. Ni mama amefikiria mambo yake na Mungu atamsaidia. Na vile vile Bwana Chege, kwa kushukuru sana kwa kuleta hawa wenzetu kutoka Mlima Kenya, na sio wengi wakitoka Murang'a. Kwa hivyo mimi nimewahi kufika Murang'a. I campaigned in every village in a by-election that time with our friend Jamle Kamau, alikuwa anamuita Jamu. Alafu juzi juzi tumekuwa Murang'a, unfortunately kwa mambo ya matanga, kuomboleza pamoja na seneta wenu Mheshimiwa Kang'ata when he lost his mother. Na kwa hivyo tumekuwa kule, even to attend also funeral of a bishop in Kigumo. I think it was in, I don't know whether it was Kigumo or Gatanga. Kwa hivyo wakati huu, kwa sababu najua kwamba jimbo nzima la Mlima Kenya na Kenya nzima imehuzunika sana kupata habari kwamba our brother De Matthew, ambaye nilimjua mimi when I was the vice president, I went all over. This musician, this particular gentleman, De Matthew, was so gifted. He could pass messages ambazo hawa wenzetu hapa wakiongea hawezi kuzipass, and therefore was an icon, a music superstar. Kwa hivyo kupata habari kwamba amekufa kwa sababu ya ajali barabarani, tunaomboleza pamoja na watu wa sio tu watu wa Gatanga constituency ama Murang'a County, lakini Kenya nzima. Naungana na wenzetu ambao tayari wamepeleka rambirambi zao kama vile Rais Uhuru Kenyatta. Ni kusema kuomboleza huyu ndugu ambaye he really was a true nationalist. We had also gospel singers like Murunguma, who has since passed on. He was from the Akorino sect, but very gifted. I think he composed wale wimbo wa roho yangu na dunda dunda. So that was important. Tafadhalini pelekeni rambirambi zetu. Vile vile we've also learned of the passing on of Robert Ouko, who was one of our foremost athletes ambaye ameaga dunia, I think usiku wa kuamkia jana. Na kwa hivyo tunasema pole sana kwa familia vile vile. Because these are the trailblazers that time. If this country is a nation, a great sporting nation, it is because we are riding on the shoulders of people Watu huko. Na kwa hivyo kwa mambo haya mengine hapa ni wakati sasa kujiandaa kuhesabiwa wananchi wa Kenya. Nataka kwa niaba ya chama niwaulize Wakenya wote wajitokeze. I know in Central Province wanataka kumera kumera. Tumere tumere. Watu wakahesabiwe. Kila mtu mahali alizaliwa. It's also biblical. You know, Joseph took his wife Mary, wakaenda kuhesabiwa, and there was no room in some manger. Ndio Yesu mwenyewe akazaliwa katika harakati hizo. And look at what difference he makes in all of humanity's situations. Kwenda kuhesabiwa kila mtu mahali amezaliwa haimaanishi kama unatoka Nairobi unaenda kuhesabiwa kama mimi Tseikuru, ya haimaanishi ni lazima wakati wa kura utasimama Tseikuru peke yake. Ama ukihesabiwa kama kuna watu wa Murang'a, na unajua Nairobi hii iko na watu wengi wa Murang'a. There's one time ilikuwa inaitwa MDO. Yeah. So watu waende wahesabiwe. Wakamba wote walioko Nairobi hii waende Makueni, waende Kitui, waende Machakos, Wakisii waende Nyamira, waende I see you agree. Waende Nyamira, waende Kisii. Watu wa Homa Bay waende huko Nyalgunga. Kila mtu akahesabiwe. Kila mtu aende Western Ingo akahesabiwe. So ndio watu wajue, because wakati huo watu Waturkana, nawashukuru sana, wamekuwa na hafla ya ajabu. I was meant to have joined Governor Nanok on Saturday, but I was in Khartoum kusherehekea utamaduni wa Turkana. Waturkana walioko Nairobi wakahesabiwe, so that wakati wa kupanga planning mgao wa mali ya nchi italingana na vile idadi ya watu ilivyo. So I think I wanted to make that point and to say fully as Wiper Democratic Movement, we're in support of this national, very important national exercise. Tunajua kwa sababu ya kutokuwa na ajira, vijana wengi, mtu anakimbia angalau apate kazi ya karani ya kuhesabu watu kama enumerator. Wengine wanafanya hata ulaghai at that level. Tunasema poleni sana, na huyo ni ushenzi mbaya zaidi, kunyima vijana kazi, enumerators. This is the time they can also get something. Because you know the biggest challenge today has to do with the youth of this country. The people of Sudan today, yesterday, walitolewa former President Bashir kwa cage. I think our Arabu, their sense of justice is quite different. If you are tried, unaletwa in a cage. Uletwe tu kama muungwana umevalia masuti yako. I saw the same happen to President Mubarak. Kuonyesha people are unhappy. The revolution in Sudan was carried out by young people. I was amazed. Watoto wa miaka 12, 13, wakasimama wanasema they want their country back. I think the time has come, Kenyans, tukasirike kwa sababu ya wizi wa mali na pesa za umma, na tuunge Mheshimiwa Rais mkono, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. I personally have always encouraged him. In this matter, he should never blink. And I think that they are getting named, they're getting ashamed, they're getting shamed as well. But Kenyans, I think all of us tulikula kichwa ya squirrel. Squirrel anaitwa nani? Songareni. Wakikuwa anaita katulu. Wakamba anaweza katulu. Yaani unakula hiyo kichwa hiyo jamaa ama ya ngiri. Ngiri anasawa, anafika pale anarudi. Yaani watu wa Kenya kama wamesahau wizi wa umma, wa mali ya umma ambao umekuwa ukiendelea Kenya. Lazima tuonyeshe ghadhabu zetu na kuhakikisha kama tunasimama imara ili ambao wanahusika na mega corruption na vitu kama hivyo. Isiwe tu ni kama yule kijana mmoja, kumbukeni, alienda kuiba mtoto wake Kenyatta Hospital, akamweka kwa cellophane, kwa a small thing because he could not afford to pay Kenyatta National Hospital's bill. Akaiba mtoto, akashikwa, quick justice, akafungwa. Governor Sonko nadhani ndiye alimuokoa. So this is a message that you want to give today. And I want to tell you that Wiper Democratic Movement will move in every corner of the Republic.
First of all, building the structures, taking it to the grassroots. I see our coalition partners have made an announcement they'll carry out elections. This is the way to go. Yeah? And I think we want to get there. Chama cha Wiper Democratic Movement to be the preferred choice in terms of political organization, political ideology. Niliona wakili mwenzangu aki, if it is true, I was ashamed. Wakili anafanyiwa interview, anataka kuwa judge of a high court. Alafu anaulizwa, "What is your legal philosophy?" Jamaa anaongea maneno hajaweka kueleweka. I think social media is awash with stuff like that. We need now to get this clear. What is our party ideology in terms of social democracy? As you join, mujue hamtakuja hapa kusema nyinyi ni wakubwa. Wherever I go in this country, watu wana, "Oh, mkubwa." I feel like I want to vomit. Yaani unaita Kalonzo mkubwa. I am a servant. And you saw the example of servant leadership by the Pope himself when he actually went down there akakiss miguu ya President Salva, mguu wa Dr. Riek Machar. These are people I'm trying to work with at the moment to see if by chance they can reclaim their country. That is servant leadership. Lakini kama wakubwa wa chama wanasema mkubwa, mkubwa, mkubwa. Kenyans, please, ukubwa ndio umetumaliza. Tumemalizwa na ukubwa, ndio mali inaibiwa na kila mtu. So the youth of this country, arise and claim your country and say no to mega corruption. We stand for national cohesion. This is why we supported the efforts of BBI, started by President Uhuru and Prime Minister Raila. Yeah, we want them to actually again waharakishe their report writing. We were the first party to say at our retreat that you oppose to this thing they are calling Punguza Mizigo. Because we are able to look at, lift the veil. You lift the veil and you'll be able to see the honorable or dishonorable intention of that question which is already proposed. So we are calling on the counties not to be hoodwinked. Kwa sababu MCA akiona ati sasa mahali ya kupatiwa pesa ni ward na not constituency, atupunguze constituencies za Kenya hii mpaka isiwe sijui 100. It doesn't make sense. Yani constituency moja which is kwa mfano I think Ruiru, is that Ruiru constituency? What is the constituency of Ruiru? Juja, yeah. Juja constituency. Yeah. Peke yake. Or look at it this way. Nairobi County, according to Punguza Mzigo, should have one MP. Yani Nairobi mjumbe moja, compare that to Lamu, mjumbe moja. And we have a lot of respect for people of Lamu because we want them to continue as county. But imagine the kind of dishonesty ya kitu kama hicho. So akasema no, because you must not take into account the geography, not only the geography, that the demographic reality of this country. And it must be one vote, one man, one vote. Hey, one man, one woman, one vote. Kwa hivyo Punguza Mzigo was there are some ideas that we can bury. I mean, we can borrow from them. Tuunganishe pamoja na BBI. But clearly, because the question is already proposed, the best way to do Punguza Mzigo ni kuangusha, so that we are not two way, we are not double-minded about this issue. You know, there are those people who have accused Kalonzo, nasema Kalonzo does not take a position, nasema nini, they used to call Kibaki, I've just remembered, they used to call him General something. Yani wanaita, unamuita, wewe unaona mimi nalingana na watermelon, unamuita watermelon. Kwa sababu ya ati usiku ni hii, mchana ni hii, we are making it plain. After all, had the country listened to that watermelon person, we would probably not be talking about reviewing the constitution so soon. Because these are some of the realities. When you have a mind that stops to think, it should not be confused for indecision or being indecisive. This time round, I promise this country, Nitakuwa mstari wa mbele, wa mbele kabisa kuonyesha njia. And I wonder for the party has refurbished our own political thinking. The youth wing is very strong, young, and it will be stronger. Young Wiper Democrats, the women Democrats, themselves very strong. They have already taken off. And so, wale wanaosema hiki na kile wajue the party is coming. We will not be beating our chests. We will actually go underground. Today was very exceptional because there are those who think Wiper is not strong in Central. From today,
Reporting for Kenya Digital News, my name is Anthony Mwoki.